Yaani kwa umakini kujaribu kufuatilia maneno ya Harmonize ambayo ameweza kumwandikia dada yetu Kajala, ikiwa ni moja ya ujumbe mzito, unaweza kusema kabisa kwamba ni maneno mazito, lakini pia ni maneno ya kuumiza. Yaani ukiwa kama mshabiki wa Kajala, lakini pia unazidi kufuatilia maisha mazima ya dada yetu Kajala pamoja na mtoto wake Paula, basi ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Harmonize ameweza kuwalipua kwamba ni moja ya maisha ambayo anazidi kuyaishi maisha ya tamaa sana, haswa kwa upande wa dada yetu Kajala ambaye umri wake unazidi kwenda, ana umri wa zaidi ya miaka 40, lakini maisha ambayo anazidi kuyaishi kwa upande wa Harmonize aliweza kuyachukulia ni moja ya maisha ya kitamaa sana, na ndio maana ilifikia kipindi kwamba aliamua kumwachia Range bila wasiwasi na kuweza kufikia hatua ambayo Kajala alikuwa haamini kama Range hiyo imeweza kuachiwa na kaka yetu Harmonize. Lakini kwa upande mwingine ukweli ni kwamba dada yetu Kajala, yani ukiachana madhaifu aliyokuwa nayo, lakini ukweli lazima uweze kuambiwa kwamba umri alionao na maisha ambayo anazidi kuyaishi ya tamaa pamoja na maisha ya kimitandao huenda atakuja kumpoteza sana.